Okay, nimevumilia sana, same time nimeshindwa, imebidi tu niseme kulingana na hichi ambacho kinaendelea kati ya hizi timu mbili hizi ambazo ni Simba na Yanga. Unajua kumekuwa na uhuni mwingi sana. Inaonekana same time ni kama haya mazingira yameanza kututesa baada ya mechi ya Simba na Yanga kuahirishwa, hii dabi ambayo ilitakiwa ichezwe sijui tarehe 8. Ukweli ni kwamba kuna jambo ambalo lizungumzi. Hizi timu zetu mbili zimekuwa zinahusishwa sana kwenye ushirikina, na ndio chanzo kikubwa cha hii game kuahirishwa. Tatizo sio Yanga kumzuia Simba eti kuingia asifanye zoezi kwa kikosi gani ambacho walichokuwa nacho, wala sio Simba kumuogopa Yanga kwa kikosi gani ambacho walicho nacho, kwa sababu wao ukiangalia hata kama ni kikosi wametofautiana kidogo sana. Na haya yote ambayo unayaona yanayoendelea kwenye hili soka, wanaoharibu sana ni viongozi wetu wa mpila ambao ni viongozi wakubwa wa Young Africans pamoja na Simba, ndio wanaoendesha sana ushirikina na wanatuingiza kubaya. Nyinyi wa Katoliki au tuseme nyinyi wa Kristo na nyinyi Waislamu muangalie, kwa sababu unaweza ukaona usimtumikie shetani kwenye kuiba, kwenye kuzini, lakini ukamtumikia upande mwingine. Mungu hafurahishi na uchawi hata siku moja, na imeandikwa kwenye Qur'ani, imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ili swala sio sijui la nani, hapana. Hata viongozi wa dini wengi saizi ni wauni, hata wakemeagi kwamba hili ni kosa kufanya hivi. Kilichosababisha mpila uharibike ni ushirikina, hamna jambo lingine. Kilichosababisha mpila uharibike ni ushirikina. Yanga wameingia mle wakafanya yao, kaloga. Saizi hawashindani kwenye kusajili, wanashindana kwenye kulogana. Simba na wao wakaona tutafungwa, kabidi na wenyewe waende. Mulisikia kama kuna basi ilikuwa ya wachezaji na kuna basi nyingine ilikuwa nyuma, sijui mbeba waganga, sijui mambuzi, sijui na vitu gani. So imenishinda, imebidi nisimame hata barabarani tu hapa mimi tu nijirekodi tu niwachane. Nyinyi viongozi mnaharibu mpila wetu, na sio kuharibu mpila wetu, mnaharibu kizazi kinachokuja. Mmebaki mnashindana kwenye uchawi badala ya kusajili. Hata viongozi wa dini na nyinyi pia ni waongo, kwa sababu hata haya mambo hamkemei. Siku hizi mnafuata pesa tu, na sio kwamba viongozi wa ukweli hawapo, wapo, kwa sababu Mungu anawapenda watu wake. Lakini saizi mmebaki mnashiriki, ushirikina ndio mkubwa. Mpila saizi mnashindana kwenye uchawi tu, hamna jambo lingine lolote mnalolifanya, na hii mnatuumiza sana sisi. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu mnatupoteza, mnatutoa kwenye ramani. Mmeacha kusajili, mmebaki mpira wenu mnatumia tu ni ushirikina ndio mkubwa, ndio mmebaki mnaofanya ushirikina sana, na hili jambo halitakiwi na linahitaji likemewe, kwa sababu watu wamejikuta ni wapenzi wa mpira. Kwa hata kama ushirikina unafanyika kwenye timu yake, mtu amebaki hafati. Unakuta unaipenda Young lakini inatumikia sana uchawi. Unaweza kukuta hata anaocheza kumbe magoli yanafungwa, kumbe ni uchawi mtupu. Pale kilichosababisha mpaka wakakimbiana ni uchawi, kukwepa kulogana. Mwingine ameloga, mwingine hajafanikiwa kuloga, kwamba anaingizaje timu sijaloga. Nyinyi viongozi ni wanafiki wa Simba na Yanga, wachawi. Eti mmefunga na kufunga, wengine mmefunga Ramadhani, wengine mmefunga kwa lazima, sijui kwa lazima, mmefunga na lakini ni washirikina. Ndani mnajifanya watu wema, lakini huko kwingine ni washirikina. Nyinyi ni wanafiki na mnaharibu watu wetu kwa ushirikina wenu, kwa mpila wenu mnamtumikia shetani bila kujua. Mnajikuta nyinyi mna akili badala ya kushindana kusajili. Imeandikwa wapi? Msipotumia uchawi uwezo ukashinda. Imeandikwa wapi? Au ndio yale ya kujidanganya Mungu na mbio? Imeandikwa wapi? Kwani hamwezi kucheza mpila mpaka mloge? Yote haya ya kuahirisha mechi ni kwa sababu ya uchawi. Pale mlikuwa mnashindana uchawi, ndio maana na mechi ilisababisha ifanyaje? Iahirishwe. Mliwazuia Simba kwa sababu ya kujua kwamba wataenda kuloga, wataenda kuharibia zile dawa zenu. Nyinyi viongozi mwache upumbavu. Kama imewauma shauri zenu. Kama mnashtaki ngashtaki, ila mimi nimewachana ukweli. Kama ni dhambi basi takuwa nimetenda, ila mimi ngoja niwaambie ukweli. Mungu hapendi ushirikina.